Na wafanyakazi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Songwe uliopo mkoani Mbeya wametumia sherehe za sikukuu ya Eid el-Fitri kuwatembelea watoto yatima na kuwafariji. Huu ni utaratibu waliojiwekea ili kuhakikisha sherehe hizi za sikukuu ya Eid el-Fitri zinafurahikiwa na kila mmoja. Pius Kazeze ni meneja wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Songwe, anaelezea dhamira yao ya kuwatembelea watoto yatima wanaolelewa katika kituo cha Nuru kilichopo Uyole jijini Mbeya.
Mbele yako ni wafanyakazi wenzangu wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege, kiwanja cha ndege cha kimataifa Songwe. Tumekuja kuona au kutoa chochote kidogo tulichonacho, ikiwa ni maadhimisho au kuungana na wenzetu Waislamu dunia nzima kuadhimisha mwezi wa Toba, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na sisi kama Mamlaka ya Viwanja vya Ndege tumeona kidogo tulichonacho au kidogo ambacho tunachipata kutoka katika shughuli zetu, basi tuchangie kwenye jamii au turudishe kidogo kwenye jamii kwa lengo la kuwaunga mkono nyinyi ambao mmejitoa kwa ajili ya kuwasaidia watoto hao ambao wanaishi katika mazingira magumu. Basi tunajua tulichonacho pengine kinaweza ikawa si kikubwa sana au pengine hakiwezi kumaliza matatizo yako yote ulionayo na watoto hawa, lakini nadhani basi kitachangia kidogo kupunguza changamoto mbili tatu ulizonazo.
Jason Fihavango ni mkurugenzi wa kituo cha Nuru Orphan Center. Pamoja na kutoa shukurani, anaelezea namna ambavyo anawapata watoto hao. Baadhi yao ni wale watoto waliotupwa ama kutelekezwa na wazazi wao.
Ninapenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana ndugu zangu ambao mmekuja siku ya leo kwa ajili ya kutuona, kutukumbuka, hata kwa ajili ya zawadi, kwa ajili ya sikukuu. Nafarijika sana kwamba siko peke yangu, kumbe tuko wengi ambao tunaweza kushirikiana kwa ajili ya jambo hili. Ukumbuke tu kwamba hawa ni watoto ambao ni wa taifa hili, na kihistoria walio wengi wameokotwa, wametupwa. Kwa hiyo hawana mzazi maalum, lakini wazazi wake ndio sisi. Kwa hiyo ninyi na mimi naamini kabisa tunashirikiana katika kuwalea. Kwa kweli Mungu awabariki sana kwa tendo hili kubwa. Kwa sasa hivi ningesema mtoto mdogo kabisa ana kama mwaka mmoja na aliokotwa, na mtoto mkubwa kabisa na miaka 12 naye pia aliokotwa. Huyu mkubwa mpaka sasa yuko darasa la 5, na nina watoto kama 4 ambao wako darasa la 5, na of course kwa ujumla wote ni kama watoto, tuna watoto 26.
Mtazamaji wa MbeyaYetuOnline TV, mtoto huyu ndiye anaelezwa kuwa aliokotwa eneo la Mwanjelwa wakati huo akiwa na umri wa miaka 2 tu. Sasa anaelelewa kituoni hapo. Kwa umri wake wa miaka 7 bado hana uwezo wa kutembea vyema kutokana na ulemavu alionao.
Ni kweli mtoto huyu tulimpata, aliokotwa Mwanjelwa, na baada ya kuokotwa Mwanjelwa akapewa hilo jina na wale watu wa ustawi wa jamii, jina la Mwanjelwa. Lakini kwa sababu bado tunaamini kwamba kuna siku ataweza kufanikiwa, basi tukampa tumpe jina la Imani, kwamba tuendelee kumwamini Mungu kwamba kuna siku na atafanikiwa.
Kwa hiyo mmempa jina la Imani Mwanjelwa.
La Imani. Sasa tukajua muita Imani Mwanjelwa.
Katika kujaribu angalau kidogo kupunguza tatizo la chakula kwa watoto wanaolelewa kituoni hapo, Fihavango ametumia fursa hiyo pembeni kidogo ya kituo hicho kulima ngano ili iwasaidie kwa chakula.
Letu hapa ni shamba la ngano na ni mali ya kituo, na tumeona tulime ngano kwa sababu mahitaji yetu ya mkate hapa ni ya kila siku. Kama ulivyoona hapo ulivyokuwa tukabidhi mkate, unga wa mkate, basi ziwa tunachukua ngano hii ambayo ni loko, tunaichanganya na huu unga na tukiamini kwamba hii ina virutubisho vya kutosha.
Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnline TV.
Kampuni ya simu TTCL tumekuwa karibu nawe kwa kipindi kirefu kwa sababu wewe ni muhimu kwetu. Kwa kutambua uzalendo ndani ya nchi yetu, tunakuja kwako sasa kama shirika la mawasiliano Tanzania, TTCL Corporation. Kwa miundombinu na teknolojia tuliyonayo sasa, tunakuhakikishia wewe Mtanzania kukufikia popote ulipo, kukupatia huduma katika ubora wa hali ya juu na kwa gharama nafuu zaidi, huku tukizingatia usalama wa mawasiliano yako ya simu na hata internet. TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.